Ndugu zangu, leo nimeanza ziara yangu ya kikazi mkoani Tanga, na hii ni baada ya kuondoka Tanga, nadhani ilikuwa tarehe 18 asubuhi sana, 18 asubuhi sana, kama sio 17, mwezi wa 3 mwaka 2021. Lakini wakati ule pia nilipokuja ziara kwa wiki nzima ndani ya Tanga kama nilivyokuja mara hii, nilianza na wilaya hii pia. Kwa hiyo na leo nimerudi naanza na wilaya hii pia. Kwa hiyo mniruhusu niseme hodi Tanga. Hodi Tanga. Nawashukuru sana kwa kuwa niko Mkata, nyumbani kwa Sheikh Muhammad Idi Muhammad maarufu kama Sheikh Abu Idi aliyefariki dunia tarehe 30 Januari mwaka huu. Nitumie fursa hii kutoa pole zangu kwa wanamkata kwa kuondokewa na shehe wetu ambaye alikuwa mtu mwema sana na aliyetoa mawaidha yenye hekima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema kule aliko. Lakini pili, tangu mwaka 2021 serikali yenu imeiangalia kwa jicho la karibu sana mkoa wa Tanga. Serikali imeleta shilingi trilioni 3.1 kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Sasa kuja kwangu leo ni kuja kuangalia kazi iliyofanywa na fedha hii iliyokuja Tanga, trilioni 3.1 au trilioni 3 bilioni 100 imekuja kufanya nini Tanga, na ndiyo ziara yangu inamaanisha hivyo. Na kwa kweli nitatembea na kukagua miradi ya maendeleo, ikiwa miradi ya huduma za jamii, miundombinu, kilimo na miradi mingine mingi. Nitatembelea pia miradi mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo baadhi ya miradi ya viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Nitatembelea maeneo ya bandari. Nimepanga pia kuzungumza na wananchi kama hivi ninavyofanya leo hapa. Lakini jioni ya leo nitaongea na wazee wote wa mkoa wa Tanga.
Kupitia TAMISEMI na Wizara ya Afya inafanya kazi kubwa ya kuokoa uhai wa kina mama na watoto. Kazi hii ni ya kwako Mheshimiwa Rais, ni miongozo yako. Na katika hospitali yetu hii ya wilaya Handeni, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, hakuna kifo cha mama na mtoto, na kazi hii ni ya kwako. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri kabisa. Na hapa lazima tukiri, wahudumu katika sekta ya afya Mheshimiwa Rais wamebadilika sana na wanafanya kazi nzuri sana ya kuokoa maisha ya Watanzania katika hospitali zetu zote katika maeneo mbalimbali.